Yeah, by the name Yusuf, but the name of work, I'm YG photographer, and I'm doing a filmmaking. I'm a filmmaker and I'm a photographer. But for now, I'm a photographer. Kitu ambacho kiliniinspire mimi kuwa photographer for now, naweza sema ni kwamba before sikuwa natamani kuwa, yani sikuwaga na hiyo ndoto ya kuwa photographer, but kitu ilikuwa inspire sana ni kuwa filmmaker, mtu anaweza fanya mambo na video nini. Unajua hali ya maisha nayo huwa inakupeleka kama vile ulivyopenda mwenyewe. So nikakuja kujikuta kwamba mbona hichi kitu naweza kiweza, kwa sababu kama ni mambo na makala, kubadilisha background whatever, ni vitu kama na hizo maskini nini, mbona ninaweza fanya kama vile wenzangu wanavyofanya. So nikaona kwamba hali ya maisha yanavyonipeleka siwezi kujisukuma sana kwenye film, kushoot video nini, na ile hali kuna sehemu ambayo kuna chance naweza fanya photo, naweza kuniingizia kipato ambacho kinaweza fanya naweza ni push somewhere. Mimi naweza sema mambo na photography nimejifunza na baadhi ya wenzangu. Sijasema ni kuna master mwenye alisimama ati oh YG mimi ndio huyu alisimama kwanza mwanzo hadi mwisho. So kuna wale baadhi ya jamaa walikuwa ni kunielekeza YG, hapa ukitaka kubadilisha background unafanya hivi na hivi. Ukitaka, but mostly vingine ilikuwa ni just mimi mwenyewe kujiongeza kupitia kwa social media zingine nini zenye zinahusika na hizi vitu, kujaribu kuzipitia pitia ma tutorials. Yeah. Photo yenye mimi huwa na enjoy sana nikiipiga, huwa na feel kwamba saizi iko sawa. Like ni photo fulani ambayo ni ya outdoor, but pia huwa inahusiana na culture. Huwa mimi nikipiga at least na enjoy, nasema at least hapa ni kitu ambacho mimi mwenyewe napenda. Lakini za indoor whatever huwa nafanya kwa sababu tu ni biashara. Lakini zenye mimi huwa nafurahia sana ziwa ni za outdoor, alafu pia ziwe za culture. Huwa ndio mimi nafurahia sana. Tukianza hapa camp, hapa camp kuna wajamaa wengi wanafanya vizuri na mimi huwa na appreciate kazi zao. Lakini nilianze kwanza kwa MC Stitches. Jamaa huwa anakubali sana kazi zake. Huwa akifanya kitu fulani huwa anasema hapa kuna kitu kamefanyika hapa. Lakini pia ukiachia mbali na MC, kuna wajamaa pia wengine wanafanya vizuri, wakina Raia wanafanya poa, wakina Kiza wanafanya vizuri sana. At least nikionaga picha zao huwa zinanipatia some morale, zinasema kwamba kumbe acha ning'ang'ane na mimi naweza fika somewhere hivi. Mimi kitu huwa napenda sana wakati napopiga picha sio tu pesa. Japokuwa mimi napenda sana kufurahisha yani at least customer wangu afurahi. Si sana na pesa, but nikimpiga mtu picha, at least nikimpiga mtu leo picha, kesho anitafute tena kutokana na vile amefurahia picha yake. Lakini nikisema kwamba niingie kwenye pesa, naona kama nitakuja kujichanganya bure, kwa sababu pesa zinaga mwisho. Yeah, so mara nyingi wanafanyaga kitu kwa kumfurahisha customer wangu. Oh, mimi I think yangu nilikuwa nasumbuka sana kwenye upande kwanza wa kujua sehemu ambao najua jamaa gani wanaweza kunifunza hizi vitu, kwa sababu nilihangaika sana kwa kupata mtu mwenye anaweza kunitrain hizi vitu, ikanipigia mpaka hatua mimi mwenyewe nikaanza kujitrain. Alafu pia kwenye swala zima lingine la kupiga picha, ile kusema kwamba okay, for now ni mtu gani, okay, unaweza kuwa la saizi umesha kuwa na kazi fulani, lakini unashinda ni mtu gani ambao unampiga picha na kuamini kwamba huyu jamaa ni mpiga picha, ni mtu gani ambao anaweza mshoot film na naamini kwamba huyu jamaa kwa anaweza kushoot film. So nikaanza kutaka kujikuta kwamba wale watu nawapataje. Alafu tena pia equipment, nakuja napata kwamba kuna vitu ambavyo unahitaji, kuna shot ambayo unahitaji ufanye angle fulani, lakini unakuja kutoka kwamba hizi vitu siwezi kufanya because of this and this, na equipment ambayo unahitaji ya hivi ya hivi. Nakuja pata equipment kwangu ilikuwa ni shida sana, na pia wasio kuniingiza kwenye hii game kwangu walikuwa ni shida sana kupatikana. So ilibidi tu kung'ang'ana mpaka nimefikia hapo. Yeah. Mistake kubwa nilishafanyaga is like kuna siku niliwahi enda kushoot outside, but Yaani nilienda like nilikuwa najua kama kutakuwa tu very easy kushoot nini, lakini nilivyoenda sasa huko nikakuwa nimesahaulika card. Na nilikuwa nimeenda nikajua kwamba huku kila kitu iko sawa. So nikakuwa nimesahau kadi, alafu speedlight zangu nilikuwa sijajichaji poa. So kufika huko kwenda kushoot, like nilikuwa surprised kuuliza, "Ah, mbona kadi vipi?" Yaani nikawa kama nimechanganyikiwa, nikasema, "Ah, hizi vitu zinakuaje?" So kuna hizo vitu ambazo changamoto zilikutaka ni kwa location, kusahaulika kadi, alafu pia speedlight yangu nilikuwa sijachaji poa. So nikajifunza kupitia hivyo. So for now nakuwaga ni kwamba nikitaka kuingia location is a must nicheki kadi yangu, is a must nicheki moto wangu wa betri na kamera iko aje. So ni kitu ambacho nimejifunza sana huko. Kwenye kuwaenda ma customer ambao labda wanielewi, hawaelewi style, hawaelewi nini, na kwa ni very hard kwangu. Pia kwanza kwangu na pia kwao, kwa sababu kuna muda ambao mimi najaribu kuwaelekeza, najaribu kumuelekeza jamaa kaa hivi. Ile hali kwanza ametoka kwao hajakuja na style. Na ukifika tena hapo najaribu kumuelekeza bado jamaa juu bado ni mgumu kwa kuelewa. So like unamwacha kwanza freedom, unamwacha kwanza freedom, unamwambia just be comfortable. Yaani ona kama hii place ni place kama tu jingine. So jiachie na upige pose vile unataka. Piga kwanza pose yenyewe una feel kama ni pose. So after yeye kufanya hivyo, ni unajaribu sasa tena kumdirect kupitia hizo mapoze yenye alifanya. Alafu pia kuna wengine wao wanasumbua sana like ni watoto. Ya, kuna mostly unaleta mtoto hapa kuja kupiga picha, but upigaji wake wa picha na mtu mzima anakuwa ni tofauti sana, kwa sababu mtoto unakuja unapata kwamba anasumbua, cha kwanza haelewi, anaona mazingira ni mageni, mataa zimewaka, watu wanamwangalia, wanazoea, sasa mtoto anaanza kulia. Inabidi sasa at least cheze naye psychology vile anakaa. So cheze cheze naye hapo kidogo, aone kwamba kumbe ni place tu sawa. Akishajiona kama ako sawa, ndio unampiga picha hapo hapo. Lakini mwanzo huwa wanasumbua, wanasumbua kabisa. So huwa at least tunajaribu kutembea kwenye akili zao vile wako, ndio tunajaribu kutembea nao hivyo hivyo. Kwa sometimes ukiforce mtu inakuwa tena sio poa. Yeah. I think mimi ili nikae na ubunifu wangu kwenye swala zima la kupiga picha like inatokana na model anakuja kunitembelea customers, kwa sababu naweza nika create style ama naweza nikaona style fulani imetokea, lakini nikasema vile namna gani nitaipiga, but kutokana na customer vile tuko naye kwa studio nikajua kwamba huyu jamaa vile yako naweza nikampiga angle ya juu kutokana na swag yake, huyu jamaa vile yako naweza kupiga angle ya chini kutokana na kiatu kenye amevaa, nipige chini kipanda juu. So ina depend na customer vile muonekano wake vile yupo. So huwa ndio mimi natafutanga hapo kwenye creativity ya kumpiga picha. Kitu kenye mimi kilini surprise kwenye mambo swala zima la photography is like unajua kwenye kitu imeni surprise sana kwenye swala zima la photography ni aina ya macustomers. Yeah, kuna macustomer wenyewe ambao ulikuwa unaona ni kazi hizi sana kufanya picha, kufanya nini, but it's very hard my friend. Ni vigumu sana kwa sababu unakuja unapata kuna mtu mwenye amekuja, unaona kama mtu amekuja kupiga picha but amekuja swala lingine. Umeona? So like amefika tu hapo unasema kwamba huyu jamaa anaweza mtake picha ama huyu anaweza mtake picha, but yeye amekuja vitu zake anakuambia just close the door nini whatever. Na vitu zinakuja patikana hapo ndani anakuja kujiuliza, what the fuck, hii ni kitu gani ambacho kinaendelea, umeona? So ni kitu ambacho kwangu ilikuwa surprise sana. Surprise sana kutokana na baina na baadhi ya makastoma ambao nakutana nao hapa. Changamoto ni mob. Changamoto mostly nikianza nje, nikienda kupiga picha nje, kuna baadhi ya makastoma akienda kupiga picha nje wanakuwa na aibu sana. Like wa feel comfortable kupiga picha nje, na amekwambia Y G nataka picha nipige nje, ameenda huko, alafu mazingira ambayo umeenda kupiga picha nje ni katikati ya watu, pengine mkiwa mnapiga picha unapata kuna watu wanamizingua hapo, watu wanataka pite pite nyuma nini, so baadhi ya security kwangu nakuwa sana haitoshi. Alafu nikizungumzia picha ya ndani, challenge zinakuwa nyingi sana, challenge zinakuwa nyingi ukizingatia tena sisi ma photographer tunapitia vitu vingi sana kwenye swala zima la ubadilishaji wa manguo.
Kuna mtu mwenye anakwambia no, yo YG njoo nichenjishe huku manguo. Mimi ni kama sielewi au ninaweza vaa. Ile anakubidi tena uende huko. Alafu ile na mind kama ya kazi. So ukienda na mind kama yenye unajua hapana tamaa kama nini, unakuwa una fail. So inabidi ukienda huko kubadilisha manguo, like anamwambia no, utavaa hii red, juu utavaa black, whatever. So unampangia, lakini huko unajua muda wako umeweka kwa kazi. So kuna challenge zinakuwa natukuta huko. Like wanawake wanatusumbua sana. Wanatusumbua mpaka tunasema siku tu kisha tunasema thanks God, hii siku imepita hivi. But inakuwa ni swala zito sana. Kwangu mimi naweza nikasema kwamba hatua ambayo mimi nachukua, first niwe na my own equipment, kwa sababu najua most of time nikikuwa na equipment zangu like nitakuwa hata time nataka kuingia field ni naingia, nitaka creativity fulani nakuwa nachomoka nao nini, unajua sasa vitu za kazi za studio nini, so muda wote utakaa nao, labda uko na shughuli za usiku, alafu kazi mmeagree kwamba kazi saa around 8:30 mnakuwa mnafunga, alafu hizo vitu utaka kupiga mamida za usiku, sio inakuwa kama kwako ni vigumu, nakuwa nakupunguzia ubunifu fulani. So ili nikuwe free na nikuwe huru kufanya vitu zangu like na ni grow kwenye industry, like niwe na equipment zangu, na niko kwenye hizo hatua za kukusanya. God akibless, yani kwa na zangu ndio najaribu namna gani ya kujikuza, because siwezi kugrow kwenye vitu za studio, because unajua vitu za studio kutoa nje, so inabidi uandikishe hapa nimeenda sehemu fulani kwenda kupiga picha. So ukitoka kule ukirudi lazima uache kitu, lakini sasa ikiwa vitu zako like ukienda kupiga ma outdoors zingine za maji whatever, kama kuna kitu fulani ambayo umepata ukienda nje, like ni wewe mwenyewe umeenda kama wewe mwenyewe. So hiyo ndio stage ambayo nimechukua kukusanya my own equipment, na for now I am the process. First ni kwenye social media, kwenye platform ya Facebook page, pia kwenye Instagram, japokuwa Instagram kwangu haijakuwa sana big, but pia mimi nakubaliki sana kwenye kuwatengenezea customer zangu picha nzuri, kwa sababu endapo namtengenezea picha nzuri ndio ataambia mwenzake pia hapo studio wanafanya kitu kizuri, na nikimtengenezea mbaya vile vile ndio naharibu market zangu. So mostly huwa na base sana customer akikuja leo natamani tena kesho pia akuje, kwa sababu ya kumtengenezea picha yake ambayo anaitaka kutokana na akili yake vile ilivyo. So namtengenezea mtu ambaye kitu ambayo ni bora, nataenda kupa yeye mwenyewe kwa anaenda kumtangaza huko nje kusema kwamba vile Juani kuna studio ambayo inapiga picha ya hivi na hivi na hivi. So kiacha ambayo na macustomer kunitangaza, pia mwenyewe najitangaza kwenye Facebook, huwa na post picha zangu huko, naweka huko, but pia Instagram nimefungua na post pia mapicha huko. So vitu kama na hivyo. Kitu yenye mimi na watu kwa wananikumbukia hako, like ya kwanza nasemaga ni ukarimu wangu. Ya ukarimu wangu wakati wanapokuja studio kwangu, kwa sababu huwa nakuchukulia kama ndugu, sababu umekuja kunisupport kwenye kazi yangu. So si ile la kuchukulia ni kama mpita njia amekuja hivi, so nakuonyeshaga ushirikiano fulani. So nadhani kila customer maisha kujaga hapa huwa anatoka na hicho kitu kwangu. Cha pili nasema kwamba huwa picha zangu mostly sio tu hapa watu wanikumbukia nazo, pia hata outside DRC huko kuna baadhi ya watu ambao huwa mostly wananisukumia picha zao zenye wamepiga huko, photographer huko wananisukumia, YG please tufanyie hizi kitu, tutengenezee hii picha, tufanyie hivi, like anawatengenezea, anawasukumia, wana appreciate, anasema no YG, like ni kama nimekuwa na uwezo ukuje huku ungekuja, lakini kutokana na process na vitu zingine bado watu wako kwenye vitu zingine, inabidi watu watulie, umeona. So na chengine labda mimi naweza nikasema kwamba ni ubunifu wangu kwenye picha, kwenye swala zima la kupiga picha. Huwa nakuwa na ubunifu ambao kila mtu akiutizama anajua tu hapa huyu ni YG amepiga hii picha. Ni tofauti na maphotographer wengine vile wanapopiga picha. Kitu cha kuambia mtu anayetaka kuwa photographer, like cha kwanza ni kujiaminia. Kujiamini kwa sababu hii kazi ni ngumu kama hujajiamini, but pia ni rahisi kama umejiamini. Cha pili ni kwamba kujitolea kwa wakati.
Yo, inabidi ku struggle kwenye hii kazi. So ukiambiliwa hiki kitu fulani kitu fulani, lazima ufanye, fanya kwa bidii. Na shauri nakuambia ni kwamba ukikuja kwenye hii game usi give up. Yaani hata kama unatengeneza picha mbaya, like we ng'ang'ana tu. Kwa sababu hiyo mbaya, na kama kuna mtu mwenye anakushabikia kwenye hiyo mbaya, piga piga hivyo hivyo, mostly utakuja kujikuta kwamba kumbe place hii yangu ambayo niko si yangu poa, inabidi nihame hivi. So lakini ukija ku give up mapema, utakuja wachane na hii industry na ukae kama mtu mwingine. So ukishajitolea kwenye hii game, inabidi ung'ang'ane. Even though kuna kale kidogo ambacho unakakajua ama kale kidogo ambacho unaweza funzwa, ng'ang'ana nako kwako na uprove watu kwamba mimi niko sawa. Yeah. So si unakuja kwenye game leo alafu tena wewe mwenyewe tena kesho umeshatoroka, hiyo kazi inishindaga, no. So ukikuja huku usaulika na mambo na ku give up, kutoka kwenye akili yako. Na ukija huku pia focus inahitajika.